Kutokana na hayo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amemfuta kazi mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Alex Gitari kufuatia hitilafu ya umeme nchini ambayo iliathiri shughuli katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Vilevile, waziri huyo amemhamisha meneja wa viwanja kama mojawapo ya njia za kukabiliana na changamoto zinazoikumba mamlaka hiyo, huku akiwahakikishia wasafiri na wageni kwamba kila kitu ki shwari. Gloria Milimo na taarifa zaidi.
Ni hitilafu ambayo sasa imeshinikiza mabadiliko katika mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA kufuatia kuathiriwa kwa shughuli katika uwanja huo kwa zaidi ya saa 2 baada ya taifa kukabiliwa na ukosefu wa umeme. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen katika ziara yake ya uwanja wa ndege wa JKIA alitangaza kukatizwa kwa kandarasi aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege Alex Gitari kama mojawapo ya hatua za dharura zilizochukuliwa ili kukabiliana na changamoto kama hizo endapo zitokee siku za usoni.
In his place, Mr. Henry Ogoye, currently serving as the head of corporate planning, has been appointed to be the acting managing director of the Kenya Airports Authority.
Vile vile, kandarasi ya mkuu wa huduma za uhandisi katika uwanja huo Fred Odawa pia imekatizwa, huku nafasi yake ikichukuliwa na Samuel Mochache, hatua ambayo Waziri Murkomen alisisitiza itasaidia kuimarisha huduma za usafiri katika uwanja huo.
This was by mutual consent. I do not believe in the culture of barking and shouting at people. Where things can be done in an orderly manner, it's possible to do so. It is possible to make changes in a more cultured manner. So I want to thank you, Fred and Alex, for the sacrifice you're making to our country. We are not judging you. We are not punishing you. We are just creating an opportunity for others to also try and see whether they can turn around the situation at the Kenya Airports Authority.
Mabadiliko hayo pia yamewagusa mameneja wengine wa halmashauri ya KAA nchini na kupelekea meneja wa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Abel Gogo kuhamishwa hadi uwanja wa kimataifa wa Mombasa. Nafasi yake itachukuliwa na aliyekuwa meneja wa uwanja wa kimataifa wa Kisumu Selin Gore, ambaye atasimamia shughuli za kila siku za JKIA. Kadhalika, Peter Wafula ambaye alisimamia shughuli katika uwanja wa kimataifa wa Mombasa amehamishwa hadi Kisumu.
These changes take effect immediately. More changes will follow in the coming days. Further, in order to ensure that a similar incident is not replicated, it has been decided that the two generators that were procured more than 2 years ago be immediately commissioned.
Waziri Murkomen ambaye aliomba msamaha kuhusiana na hitilafu hiyo alisema shughuli zilizoathiriwa hazikujumuisha kutua na kupaa kwa ndege za usafiri pamoja na shughuli za mawasiliano na ndege hizo.
Incident, though regrettable, did not pose any danger to our incoming and outgoing flights and passengers, considering that the backup generator lighting the runway and control tower was seamlessly deployed when the blackout occurred. At no time did we have an iota of darkness on the runway or the tower.
Na kama njia ya kuhakikishia wasafiri usalama wao na uimarishaji wa huduma katika uwanja huo wa kimataifa, Waziri Murkomen alisema kwamba atafanya mkutano na wafanyakazi wa mamlaka ya KAA ili kutatua shida zinazowakumba na vilevile kuhakikisha kwamba wafanyakazi kutoka kitengo cha ufundi watakuwepo kila mara uwanjani humo kukabiliana na hitilafu kama hizo. Gloria Milimu, KTN News.
Na tukisalia kwa